Haya mama, sasa swala lako utaongea na diwani tuone tunafanyaje. Mpe huyu hapa maiki baba. Baba pole sana.
Kwa hiyo leo nimekuja mzee wangu, naomba ili unifikirie katika ugawaji wa vitongoji vya wazee. Wazee wanateswa.
Ongea na mtu wako. Aje amchukue ampeleke hospitali. Babu, kesho utachukuliwa uende hospitali.
Nashukuru.
Afisa tarafa, wewe mshughulikie huyu kusaidiana na DMO. Mheshimiwa Rais anataka aone wazee mnaishi kwa amani na upendo. Mzee kama huyu akienda hospitali ahudumiwe. Sasa mzee kama mnaanza kumsumbua sijui milioni 1 itoe wapi? Kula kwenyewe shida.
Natakiwa milioni 2 na laki 8.
Ndio amekwambia milioni 2.
Milioni 2 na laki 8.
Sasa wakisema hivyo sina pressure inapanda juu.
Ndio wakatoa tangu ndio
DMO ikishindikana hapa mpe rufaa kule kwako. Diwani wewe na wengine mtashughulikia mambo ya usafiri. Najua hamtaweza kushindwa hiyo. Unasikia diwani? Mumsaidie jinsi gani ya kumsaidia diwani. Wao wanafika. Ndio wananchi wako hao diwani.
Huyu mzee nilikuwa naongea na DMO hapa. Kesho huyu anaenda hospitali. Mganga mkuu wa pale amcheki tatizo nini, kama anaweza kufanya matibabu kwa huyu mzee amfanyie matibabu hapa, kama hakuna basi aende wilayani kwa DMO.
Aende wilayani. Kama wilayani ikishindikana aende Muhimbili.
Wala naomba samahani.
DMO naomba kesho nipe majibu ya huyu.